DW Habari za Afrika.
Ouagadougou. Takriban watu 170 wameuawa katika mkururo wa mashambulizi kaskazini mwa Burkina Faso mwishoni mwa juma lililopita. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo Ali Benjamin Coulibaly. Coulibaly amesema maafisa kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka walivitembelea vijiji vilivyoathirika na kushuhudia athari za mashambulizi hayo kwenye jimbo la Yatenga. Hapo awali mamlaka nchini humo zilikuwa hazijatoa idadi ya watu waliouawa. Lakini mwishoni mwa juma hilo waumini 29 waliuawa katika mashambulizi tofauti ya kanisani na msikitini. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na mashambulizi hayo. Makundi kadhaa ya Waislamu wenye itikadi kali yamekuwa yakiendesha shughuli zake huko kaskazini mwa Burkina Faso. Yanajumuisha wapiganaji wenye mfungamano na makundi ya Al-Qaida na lile linalojiita Dola la Kiislamu. Berlin. Waziri wa maendeleo wa Ujerumani Svenja Schulze amesema magaidi na malengo ya Urusi yanatishia usalama wa eneo la Sahel kusini mwa jangwa la Sahara. Waziri Schulze amesema hayo kabla ya kuanza ziara nchini Burkina Faso na Benin. Schulze atakuwa waziri wa kwanza wa Ulaya kufanya ziara nchini Burkina Faso tangu wanajeshi watwae madaraka mnamo mwaka 2022. Waziri huyo ni mwenyekiti wa muungano wa Sahel ulioanzishwa na Ujerumani, Ufaransa na Umoja wa Ulaya ili kuyasaidia mataifa ya Sahel. Ujerumani inashika nafasi ya 4 kwa ukubwa wa misaada inayotoa kwa ajili ya nchi za eneo hilo la Sahel. Burkina Faso imekuwa inashambuliwa kwa miaka mingi na makundi ya magaidi yanayozidi kuusogelea mji mkuu wa Ouagadougou. Maelfu kadhaa ya watu waliuawa mwaka jana pekee. Wengine wapatao milioni 2 wamegeuka kuwa wakimbizi wa ndani. Juba. Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini imetaja katika ripoti yake vurugu, kuvunjwa haki za binadamu na ukiukaji wa sheria nchini Sudan Kusini. Tume hiyo ya Umoja wa Mataifa imetahadharisha kwamba hali mbaya ya kibinadamu itaongezeka nchini humo. Ripoti hiyo iliwasilishwa kwenye Tume ya Haki za Binadamu mjini Geneva mnamo siku ya Ijumaa. Imeeleza kuwa uchaguzi nchini Sudan Kusini unakabiliwa na changamoto za kisiasa na kiutendaji. Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu Barney Afako amesema viongozi wa Sudan Kusini hawana muda tena wa kutekeleza masuala muhimu ambayo ndiyo msingi mkuu wa kupatikana amani katika taifa hilo pamoja na kufanikisha hatua za kuzingatiwa haki za binadamu baada ya uchaguzi. Ripoti hiyo imesema wanawake na watoto ni waathirika wakuu na pia imetaja juu ya wanajeshi kuendelea kuwatumikisha wanajeshi watoto. Bamako. Afisa mmoja wa jeshi la Mali ambaye kitabu chake kilichapishwa hivi karibuni amekamatwa kwenye mji mkuu Bamako. Afisa huyo Kanali Alpha Yaya Sangare kwenye kitabu chake amewatuhumu wanajeshi kwa kuwatesa raia. Shirika la habari la AFP limekinukuu chanzo kimoja cha kijeshi na pia mwanafamilia wakithibitisha taarifa za kukamatwa afisa huyo. Kanali Sangare alitiwa nguvuni Jumamosi, siku moja baada ya Wizara ya Ulinzi ya Mali kutoa tamko la kukosoa sehemu moja katika kitabu cha afisa huyo. Katika kitabu hicho alichokipa jina la Mali na changamoto ya ugaidi barani Afrika, mwanajeshi huyo alinukuu ripoti za mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu juu ya unyanyasaji unaofanywa na jeshi la Mali dhidi ya raia katika operesheni zake za kupambana na ugaidi. Berlin. Mwanariadha wa Kenya Benson Kipruto na Sutume Asefa Kebede wa Ethiopia walishinda mbio za marathon za Tokyo kwa upande wa wanaume na wanawake hapo jana Jumapili. Kipruto ambaye ni mshindi wa mbio za Boston na Chicago mwaka 2021 na 2022 alishinda mbio za Tokyo upande wa wanaume kwa muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 16. Kipruto aliwashinda wanariadha wengine wa Kenya Timothy Kiplagat na Vincent Kipkemoi Ngetich. Mshikilia rekodi wa zamani na mshindi wa mbio za Tokyo mwaka 2022 Eliud Kipchoge alishindwa kutamba na kumaliza katika nafasi ya 10.
Mwisho wa habari za Afrika.